Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 128 kuanzia 1 hadi pale 2. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Kwa hivyo wakati ambapo unamtumikia Bwana, unamcha Mungu, ya kwamba usikate tamaa. Maana ya kwamba neno limetuambia kwamba wakati ambapo unamcha Mungu kwa haki na ukweli, ya kwamba ile kazi ya mikono yako, ya kwamba hautapoteza pesa katika magonjwa, hautapoteza pesa ya kwamba katika mambo ambayo haifai, lakini zile pesa zako ama mapato yako utaweza kuila, utaweza ya kwamba kufurahia wakati ambapo wewe ni mtu ambaye anamcha Mungu kwa haki na ukweli. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, nakusihi ya kwamba kama umeamua kumcha Mungu, kama umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie kwa haki na ukweli. Wacha kujichanganya, wacha kuwa na maswali ama nini, ya kwamba mtumikie kwa haki na ukweli. Maana kuna mambo ambayo ametuahidi ambayo ya kwamba itatokana na wakati ambapo unamcha Mungu, wakati ambapo unamtumikia, wakati ambapo unajitolea kwa kazi yako, kwa kazi yake. Maana amesema kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Kwa hivyo hiyo ambayo nimesoma sasa hivi kwa pale Zaburi 127 hapo 2, ya kwamba anasema wakati ambapo unarauka mapema kwenda kazini ama kufanya kazi ya mikono yako ili upate mapato, utapata ya kwamba inasema ni kazi bure, wewe unarauka pasipo kumhusisha Mungu, pasipo kuhusisha Mungu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba katika chochote ambacho tunafanya mtangulize Mungu, ili ya kwamba Mungu naye akaweze kutufanya nini? Kutupatia kila ambacho tunahitaji. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ni vyema ya kwamba chochote ambacho tunafanya mtangulize Mungu.